Okay.
Wasikusumbue.
Na bwana, basi hapa ni episode ya 7 na Mr. Burudani mitamboni kama kawaida, tukizidi kabisa kusonga mbele.
Abenwe ozomonu kyomwana wane abenwe
Kumbuka mashine unaita Love Me Again, nipende tena.
sister
Na Mr. Burudani mitamboni kama kawaida, tukizidi kabisa kuliamsha popo.
kiss spendi mama najilamba na enjoy basi stendi ndo wewe
Kwa jumlisha 18155889811 unanipata kupitia WhatsApp. Ni cheki sasa kwa mashine kali kama hizo. Bwana, tukaanza mashine ya kwetu hii hapa. Wanaita nipende tena na Mr. Burudani.
wangu wa pekee, wangu wa pekee, wangu wa pekee.
我们的要求也不高。第一，
Haya, bwana, tuanzie pale pale tulipoishia.
认祖归，
Jambia kwanza nina masharti mawili, ambayo sharti langu la kwanza ni lazima mtoto atarudi kwenu.
不会让
Yaani ni kama kawaida mtoto atarudi kwenu, hilo ni sharti la kwanza.
这样对玉莲，
Anaambia najua Yuli itakuwa ameteseka sana kwa miaka yote hii.
那第二呢？
Lakini vipi la pili ni lipi? Ambia sharti langu la pili.
市矿业三，
Ambia share tatu za kampuni yenu itabidi mzi transfer na kuziwe na kuandika katika jina langu.
你这条件，
Sharti lako hilo ngumu sana, mimi siwezi kufanya hivyo. Haya, Mrs. Lee, mkaa chini basi.
你做生意的，
Anaambia unajua mimi siko hapa ku negotiate na wewe, bali mimi niko hapa ni kuwataarifu tu.
了，这
Mimi siko hapa kuwaomba mfanye kitu hichi wala hichi.
孩子
Mimi niko hapa kama kukutaarifu tu. Najua kwamba hamna mtoto mwingine katika familia yenu hii ya Lee.
一个孙，
Maana nimekagua na pia nimechunguza kwa umakini, nikajigundua kwamba hakuna mtoto yote yule. Yaani dada yangu ndo mtu pekee ambaye kawapatia mtoto familia yenu hii ya Lee.
提的要求，
Lakini mimi siwezi kabisa kufanya hivyo eti.
没关系，我可以慢慢商量。
Ambia usijali. Ambia mimi na dada yangu tunaweza tukasubiri.
林先生，
Mr. Lee.
哎，对了，
Oya. Ambia ndio. Afu kuna kitu kingine ambacho nimesahau kukuambia.
李世林，
Ambia sasa hivi Shinli pamoja na dada yangu na mtoto wake au na mtoto wao.
林，
Sasa hivi watakuwa wana enjoy maisha ya raha, maisha ya furaha huko wakiwa watatu.
天伦之乐。
Jamaa kamsogelea binti.
李太太，你要是能让你的公婆早，
Ambia Mrs. Lee. Ambia itakuwa unajua kabisa kwamba sisi wanaume huaga tu tupoje.
那孩子就能早，才有可能
Emfikiria kama mume wako atakuwa akienda kwa dada yangu kama hivi siku zote kumwangalia mtoto, unafikiri itakuwaje?
想
Mume wako ataishia kumpenda dada yangu.
一个。
Anaambia kwa maana hiyo, fikiria kuhusu masharti yangu heti. Kwanza ni sharti ndogo tu. Share tatu za kampuni yenu naomba ziandikwe chini ya jina langu. I said, da. Binti aliishiwa nguvu.
玉莲，
Basi upande wa pili kuturudi huko.
能够尽快的回到我的身边。
Jamaa bado anaendelea kuongea na binti.
乔芳还不知道这件事情，
Ambia Kianfen atakuwa ajui ya kwamba wewe bado una mtoto.
孩子别，
Kwa maana hiyo itabidi nikamuombe Kianfen ili akubali, ili mimi nimchukue mtoto niondoke naye nyumbani.
我该
叫
Kwani mimi nimekubali kwamba mtakupa mtoto, lakini mambo yamefikia katika hatua hii.
有些事情你不了解，乔芳一次，
Ambia sote hatuna chaguo heti.
你伤害过乔芳一次，
Anaambia bado huwezi kumuumiza Kianfen, lakini ushawahi kufikiria ni mara ngapi umeniumiza mimi?
你难道就
Eh?
小龙才6岁，
Ambia Xiaolong bado ni mtoto, ana miaka 6 tu. Sitaki kumuumiza mwanangu.
林，
Sitaki mwanangu wewe na matumaini dhidi yako, afu baadaye uje kumuumiza mwanangu. Ambia Yuli, niamini basi.
我该怎么做？
Mimi miaka ile sikujua heti, sikujua.
我一定会。
Ambia kuongelea hivyo itakuwa sio fair heti, kwa maana mimi sikujua.
7年前你
Ambia kuongelea kuhusu fair.
呢？
Eh?
Kwani ulivyoondoka siku zile bila kunitaarifu ilikuwa ni fair kwako?
我不会再，
Eh? Kuniachia barua peke yake ilikuwa ni fair?
不用为难。
Ambia mimi nimeondoka nyumbani kwetu.
也过了这么多年，
Mambo yote hayo hayakuwa fair kwangu. Nimeteseka sana.
以后没有爸爸。
Anaambia mwanangu ameishi na baba miaka yote, ameishi bila baba miaka yote hii. Kwa maana hiyo ni sawa tu, anaweza kaendelea kuishi bila baba, ni sawa kwake.
龙，
Mama, hapana.
小龙，
Xiaolong, tuondoke.
小龙，
Xiaolong. Sasa mzee naye akawa anamuita kwa maana ni babake.
小龙，
Xiaolong, Xiaolong. Mama akaondoka. Da. Sasa dogo hana chaguo, mtoto siku zote ni wa mama. Amuita mama.
哎，今天不做生意了。
Hivi unafikiri oya wewe?
一天不做又不会。
Naambia ni bora kabisa asimkabidhi Xiaolong kwa babake.
哎，
Oya vipi Zu, wewe unaonaje? Unafikiria kwamba anaweza akamkabidhi mtoto huyu kwa babake?
会吧？
Anaambia ni bora kabisa asimkabidhi.
啊，不会吧？
Aya. Anaambia hata hivyo pia ni bora tu Xiaolong azidi kubaki na sisi.
永福，
嗯，
Anaambia mume, vipi hivi Xiaolong, unakumbuka Xiaolong kipindi kile au unakumbuka binti Yulia alivyomzaa Xiaolong?
记得小龙出
咱们多会儿，
Anaambia ndiyo. Siku ile kulikuwa kunanyesha, kuna yani mvua ilikuwa inanyesha kubwa sana.
声音。
Afu baada ya hapo tulimchukua na Xiaolong akawa amezaliwa ete. Sasa binti alikuja anakimbia. Aise, da. Nyuma dogo analia mama. Sasa wafahamu ni kitu gani kinaendelea.
哎，小龙，怎么了？
小龙怎么了？
这是？来来，干爹抱啊，干爹抱啊，干爹抱！哎哎，哎呀，
小龙，
妈妈，妈妈，为什么不让爸爸回来？我要爸爸，我要爸爸！
玉莲，出什么事了？你开开门跟我们说说呀！
Ambia Yuli, fungua mlango basi tuzungumze. Mtoto analia sana heti. Ambia nakuomba pia fungua mlango eti.
算我求你了。
Ambia tunakuomba, fungua mlango basi tuambie ni nini kimetokea.
我也求求你了，又是。
Na mimi pia nakuomba eti fungua mlango basi. Binti ilibidi afungue mlango. Dogo alimkumbatie mama yake.
玉莲，到底出什么事？
Yuli, vipi ni kuhusu baba yake Xiaolong?
关系吗？
Eh? Vipi mambo yote yako sawa?
请你们以后
Ambia msimtaje tena mtu huyo mbele yangu.
不要在我
Sitaki kusikia jina lake tena.
小龙，不哭了，把姐姐。
Xiaolong. Ambia usilie. Hem, njoo, njoo mwanangu. Aisa, da.
哎哇！
Basi dogo akawa anacheza na midoli ambayo babake kamnunulia leo.
妈妈，怎么不回来？
Mama, ambia vipi baba mbona hajaja mpaka saizi kuniona?
因为爸非常，
Ambia kwa sababu baba ana kazi.
可是凯的爸爸
Lakini babake na Ankai pia ana kazi, lakini uwaga anakuja kumuona Ankai mida kama hii.
回家跟
Kwani baba anafanya kazi gani ambayo mpaka asije nyumbani saa hizi?
你爸爸的工
Ambia baba yako anafanya kazi, kazi hiyo anaifanyia sehemu ya mbali sana.
呀。
Ambia kwani atakuja lini?
小龙，再问的啊。
Xiaolong, muda umekwenda, mlala bwana. Mama hakutaka kuendelea kuulizwa maswali na Xiaolong.
妈妈，我想每天晚上
Mama, ambia mimi nataka tu kujua baba atakuja lini tena na wapi atalala usiku wa leo.
完了，
Ambia lala, muda umekwenda. Aise, da.
Jamaa yuko huku upande wa pili, wote wanaukosa usingizi. Maskini ya Mungu Kianfen. Da.
志玲，
Shinli,
你睡了吗？
hivi unakumbuka? Anaambia vipi?
你还记不记得？
Ambia unakumbuka siku ile tulivyokuwa Japani, nilivyokupa tiketi ile ili uje China?
我替你
Ambia ndio.
当时
Ambia muda ule
你毅然决然的，
unajutia kufanya chaguo lile, kubaki na mimi, unajutia kufanya vile? Binti alimuuliza jamaa, unajutia kubaki na mimi kipindi kile?
怎么会？
Basi anaambia kwa nini kuyaleta mambo hayo tena?
你有没有后悔过？
Ambia ungelipewa nafasi nyingine, yaani labda pengine ungelipewa nafasi nyingine, ungechagua kubaki na mimi kipindi kile. Jambia kweli unataka kufahamu jibu au kweli unataka kugundua jibu?
我只是
Ambia tu nataka nifahamu, pengine kungelikuwa nafasi ya pili tukarudi zamani, ungelichagua kubaki na mimi kipindi kile na kupoteza miaka 7 kama hivi, ungechagua kubaki?
不过是会一样选择留下来陪。
Binti alimuuliza jamaako hivyo. Jamaa ikabidi ainuke.
你真的想知道答案？
Kweli unataka kufahamu? Ambia ndio.
我还是会选择。
Ambia ningechagua kubaki na wewe.
真的，
Kweli?
当然是真的。
Ambia ndio.
像你这么好的女，
Ambia kwa mwanamke kama wewe
能娶你做老婆，
nipo radhi kufanya chochote kile. Binti alimkumbatia jamaako. Mimi sijui kama anamdanganya au vipi. Lakini mtu naona wenyewe. Ambia kwa upendo unaonionyesha, hata kama ukiniambia nife kwa ajili yako, ambia nipo radhi kufa kwa peke yangu.
是要我，我都心甘。
Yaani nipo radhi kufa kwa ajili yako. Unaambiwa ndo mapenzi hayo. Yaani ufe kwa sababu ya mtu mwingine. We. Nani kasema? Asa turudi huku, dogo yuko huku leo.
爸，
Baba, ndo hapa eti. Ndo hapa anapoishi Yuli. Sasa binti Kianfen alimleta mzee pamoja na mkewe mpaka anapoishi Yuli pamoja na mtoto wake. Walimkuta dogo huyu hapa. Sasa mzee alikuja kumuona mjukuu wake leo. Ndo huyu? Ambia ndio. Sasa mama akamuona mjukuu wake.
呀，宝贝孙
Ndo kajukuu haka. Mjukuu wangu jamani, umekuwa nyie kina nani? Ambia mjukuu.
像长得
Ambia ndo huyu eti anakufanana. Mzee mjinga nini? Kamfanana. Da.
志远，这是我的孙。
Aya. Ambia kamlete eti mjukuu wangu. Na nimemuona leo.
别
Anaambia usijali.
来，我们现在去。
Oya. Twende kwanza tukazungumze na Lin Minghui. Basi ikabidi wakatoke pale wakazungumze na Lin Minghui.
生意的人
Sasa Minghui mwenyewe yuko huku.
太利落。昨天我刚登门拜访，今天你们，
Ambia siku ile nilienda nyumbani kwenu lakini nilimkuta binti peke yake. Leo mmenifuata peke yenu.
这
Ambia na furaha sana. Kianfen, hebu mkabidhi. Sasa sijui ni kitu gani hicho.
林先生，是两。
Anaambia Mr. Lee, hizi hapa ni yuani 200. Yuani 200, jamaa anachekelea kweli kweli. Lakini akafikiria, mimi
我说过，不是在跟你们做生意，
nimesema kwamba mimi sitaki pesa, nataka share ya kampuni yenu.
而是我李家公司的股权不可
Anaambia share ya kampuni yetu sio rahisi kuzipata kama hivyo. Share sio rahisi kuzipata kama hivyo.
换算给你的。
Ambia nimekuja hapa ni kuzungumza. Anaambia Mr. Lee.
不是个傻子。
Ambia unajua mimi siwaombi ya kwamba mfanye hivyo eti kwa ajili yangu.
公司大洋，
Mimi nachotaka ni kidogo tu eti. Kama mtaki tatu, tunaweza tukapunguza 2.
再给，因为我不知道像你这种人，
Anaambia hivi unafikiri kwamba mimi ni mjinga kiasi hicho?
心甘情愿的把孩子还给我，
Unaweza ukanifanya mimi mjinga kiasi hicho na mimi kukabidhi share za kampuni yangu?
等孩子
Ambia mimi siwaamini watu kama nyie kwa mara zote. Kwa maana hiyo hizo yuan 200 nimekupa.
Ni kama deposit ambayo nimekupa kwanza, yani upfront payment.
玉莲一
Hiyo nitaje kwa Kiswahili.
金吧。
我
Ambia usijali, pesa zingine nitamalizia. Mimi nakuaminije kama kweli?
没法。
Afu dada yangu aolewe au siolewe, hiyo haikuhusu. Ambia mimi sikuamini. Kwanza tutaondoka kama hakuna chochote kile ambacho.
我们走。
Ambia Mr. Lee, usisahau.
你别忘，
Ambia usisahau ya kwamba Xiaolong ndo mtoto pekee wa familia yenu nyinyi. Mzee akacheka.
丽和巧芳至今没有孩子，
Anambia itakuwa umesahau ya kwamba mwanangu alikuwa Japani pamoja na binti huyu walikuwa wanajisomea huko Japani.
回国了两三应该。
Kwa maana hiyo sasa hivi wamerudi nyumbani, watapata muda tu wa kutulia na pia watazaa watoto wawili au watatu.
他之所以
Mimi nilikuwa nahofia kwamba mjukuu wangu, nilihofia kwamba labda pengine anaweza kafunzwa vibaya na watu kama nyinyi.
我担心，我李一。
Mjukuu wangu sitaki awe na malezi mabaya afu atange tange mtaani. Kwa nini unani
好歹也是书清白。
Huyu jamaa huyu. Haya bwana, ulikuwa ni episode ya 7 tani moja kwa moja katika ya 8 episode. Tukutane huko na Mr. Burudani mitamboni kama kadri tukizidi kabisa kusonga mbele. Bwana. Da, Minhui.
Kunife kwa mchele bibi usifanye nilie abenwe osomono chomwana wa
Nashindwa la kuongea jamaa yako anavyokuwa akiongea.
obozoga wake
Sijui mambo anayoongea nafikiria au ni anatoka tu mdomoni kwake haraka haraka.
kiss chomo
Tukutane katika episode ya 8. Hiyo ilikuwa ni episode ya 7. Mr. Burudani mitamboni kama kawaida.
basi standing
Kujumlisha 18155889811 unanipata kupitia WhatsApp kama Mr. Burudani. Bwana, tukutane huko.
wangu wa pekee.